Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakubariki, tunakutukuza. Tunalibariki jina lako na kulitukuza jina lako. Sante kwa siku hii njema ambayo Bwana umeifanya. Sante kwa neno lako la uzima. Sante kwa Roho wako Mtakatifu atendaye kazi katikati yetu, ndani yetu. Sante kwa maana yeye ni mwalimu wa kweli, atiaye nuru na ufunuo katika kweli yako. Ni maombi yangu ya kwamba kweli yako ikathibitike na kuandikwa katika vitanga vya mioyo yetu kwa wino wa Roho wako Mtakatifu. Ufunuo juu ya kweli yako unayosema nasi asubuhi ya leo uweze kumbeba mtu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ninakubariki Mungu wangu, ninakutukuza maana wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, na watu wote wa Mungu tuseme amina. Haleluya. Fungua Biblia yako katika Injili ya Marko Mtakatifu sura ile ya 10. Soma mstari mmoja tu wa 15, wa 45, na baadaye naweza nikasoma mstari mwingine mmoja zaidi. Injili ya Marko sura ya 10 na mstari wa 45. Marko sura ya 10 na mstari wa 45. Mwangalie jirani yako, kama kwa sababu yoyote anatafakari kwa kufumba macho, mshtue, mwambie sasa wakati wa kusikiliza na kutazama, alafu baadaye tutatafakari. Angalia jirani yako wa kushoto na kulia, kama anatafakari unamstua. Marko 10:45. Tumefika eh? Biblia inasema, tusome sote kwa pamoja, 1, 2, 3. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Tusome tena. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yeye ni fidia yetu. Amen. Kristo ni fidia yetu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kristo ni fidia yetu, au yeye ni fidia yetu. Mwambie jirani yako, Kristo ni fidia yetu. Mwambie na mwingine tena, Kristo ni fidia yetu. Yeye ni fidia yetu. Kristo ni fidia yetu. Tunapendelea na mfululizo wa yale yaliyofanyika pale msalabani. Asubuhi ya leo nataka nikutazamishe kwa habari ya Kristo kufanyika fidia yetu pale msalabani. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kabla hatujaenda hapa, nataka nikurejeshe kwenye kile tulichokiangalia kwa ufupi Jumapili iliyopita. Jumapili iliyopita tulisoma kutoka kitabu cha Waefeso sura ya pili, tukiangalia kwa jinsi gani kazi ya msalaba ilibomoa zile kuta zote zilizokuwa zinatutenga sisi, zilizokuwa katikati yetu zikitutenga sisi na Wayahudi, sisi tuliokuwa wa mataifa, na kupitia kazi ya msalaba sisi nasi sasa tumefanyika warithi pamoja na Kristo, na hakuna tena tofauti kati ya Myunani au mataifa na Myahudi. Na vivyo hivyo ndo tunapata kuzishiriki baraka za Ibrahimu. Lakini kabla ya hapo kulikuwa na mambo ya msingi ambayo nataka nikutazamishe kwanza, alafu ndo tuweze kuona hii fidia ina uthamani gani. Mimi na wewe tusipojua hali yetu ya awali kabla ya kumjua Kristo ilikuwaje, hatuwezi kuona nguvu na faida ya kazi ya msalaba. Mtu aliyehukumiwa alafu haijui hukumu yake, akipewa msamaha hawezi kuona thamani ya msamaha. Si ndio hivyo watu wa Mungu eh? Yaani huenda ulihukumiwa bila wewe kujua, alafu tena mtu mwingine akaja kukwambia, bwana, kuna fidia imelipwa, deni lako limelipwa, kwa hiyo wewe sasa uko huru. Lakini uhuru kutoka kwenye nini haujui. Hauwezi ukaiona thamani ya gharama iliyolipwa ili uweze kuwa huru kama hujui kwanza ulikuwa umefungwa kiasi gani. Si ndivyo watu wa Mungu eh? Lakini mtu akipata uelewa wa hali yake na mashtaka, kama yalikuweko mashtaka au adhabu iliyokuwa tayari imekwisha kutamkwa juu yake, halafu kuna mtu mwingine kwa lugha tuliyozoea mtaani, Samaria mwema, akailipa hiyo gharama, wewe ukawa huru, nafikiri utakuwa na furaha zaidi na utathamini sana huyo mtu, kwa sababu unajua kile kilichokuwa kinakukabili. Si ndivyo watu wa Mungu eh? Na ndio maana nataka kwanza nikutazamishe kwa kile tulichokiona wiki iliyopita, alafu pia nitakuonyesha sehemu nyingine, alafu tutaendelea katika kujifunza kwetu asubuhi ya leo ya kwamba Kristo ni fidia yetu. Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso sura ile ya pili mstari wa 11, tuliona wiki iliyopita, lakini nataka tu nikuonyeshe mambo machache. Nasema, kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mkono, kwamba zamani zile, hivi ndivyo mlivyokuwa, mlikuwa hamna Kristo. Sawa? Hali yetu ya kwanza tulikuwa ni watu ambao hatukuwa na nani? Hatukuwa na nani? Usifikiri upakuwa kwenye dini huko unakwenda unasali, unatoa sadaka, unaimba nini, hukuwa na Kristo. Ulikuwa mataifa. Tumefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile. Na unakuta mtu hajaokoka alafu anadai ahadi za Ibrahimu. Mataifa anadai ahadi za Ibrahimu, isipokuwa ndani ya Kristo. Tuliangalia sana wiki iliyopita. Mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Unaiona hali ilivyokuwa mbaya eh? Unaiona eh? Hiyo ndio ilikuwa hali yako kabla ya kuokoka. Na kama uko mahali hapo hujaokoka, hiyo ndio hali yako bado. Ukirudi pale sura ya kwanza, mstari wa kwanza sura hiyo ya pili, inasema hivi: nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Mstari wa 3, ambapo zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama hao wengine. Sasa kuna mambo kadha wa kadha nataka nikukumbushe ujue kwamba yalikuwa yanakuhusu kabla sijaongea habari ya fidia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwanza hatukuwa na Mungu. Sawa sawa, eh? Yaani hukuwa na Mungu. Haijalishi ulikuwa unaimba, haijalishi ulikuwa unaenda kanisani, hukuwa na Mungu. Mungu unakuwa naye kwa agano, kwa sababu ulikuwa nje ya agano. Hukuwa na tumaini kwa sababu hukuwa na Yesu. Ulikuwa au tulikuwa tumehukumiwa kifo. Condemned. Yaani hukumu ilishapita, tumehukumiwa. Tulikuwa wafu, tulikuwa adui wa Mungu. Hello? Na hiyo sio kwamba ilitokana kwa sababu ulikuwa mlevi. Hata kama hukuwahi kugusa pombe, hukuwahi kuvuta sigara, na dhambi zote unazoziita, unazozijua, hukuwahi kuwa mzinzi au mwasherati, ulikuwa safi kulingana na taratibu za dunia hii. Yaani watu walisema yule mtu ni mzuri sana, lakini bado ulikuwa mfu, usiye na tumaini, na ghadhabu ya Mungu ilikuwa inawaka juu yako au juu yetu. Tunaelewana watu wa Mungu, eh? Tunaelewana? Ni vizuri sana kutambua hilo. Nisipotambua hali yangu ilivyokuwa, siwezi nikathamini thamani iliyolipwa kunikomboa. Tuko pamoja? Tumeiona hiyo hali tuliyokuwa nayo, eh? Unakubaliana nayo, eh? Tulikuwa tumetengwa na Mungu. Hatuna mahusiano na Mungu kabisa. Hatuna Mungu. Pamoja na kuvaa misalaba kwetu, pamoja na mifungo tuliyokuwa tunafanya, hatukuwa na Mungu. Hatukuwa na agano na wala hatukuwa wana wa agano. Tulikuwa mbali na Mungu, tulikuwa maadui na Mungu. Amina. Sasa ngoja nikurudishe tena kuanzia mwanzo. Mungu amemuumba mwanadamu katika hali nzuri, katika mahusiano mazuri. Mwanzo sura ya 3 inaonyesha mwanadamu akamwasi Mungu. Toka alipomwasi Mungu, haya yote niliyoyasema yakawa juu ya wanadamu wote waliozaliwa na mwanamke. Labda kama huyo mwanadamu alishuka kutoka mbinguni. Wote waliotokana na mbegu ya mwanadamu au ya Adamu wa kwanza. Wote. Tuko pamoja watu wa Mungu, eh? Mungu katika upendo wake akamwita mtu mmoja anaitwa Abraham. Akaanzisha taifa. Hao ndio wakawa watu wa Mungu, kabila moja kama tulivyoona Jumapili iliyopita. Tuko pamoja watu wa Mungu, eh? Kwa watu wa Mungu wakawa ni watoto wa mtu mmoja na wajukuu na wote wanaozaliwa kutoka pale. Ibrahim kamzaa Isaka, Isaka kamzaa Yakobo, Yakobo kazaa wale 12, kwa watoto wao na ile ukoo mzima. Hao ndio wakawa watu wa Mungu, watu wenye agano. Wengine wote wakawa wa mataifa. Tuko pamoja, eh? Wasio na Mungu, wasio na ahadi, wasio na tumaini, wasio na chochote, waliotengwa na Mungu, wanaosubiri hukumu. Na sisi sote hapa, kwa sababu hakuna Myahudi hata mmoja, tulikuwa kwenye hali hiyo mpaka Kristo alipokuja. Hello?
Tunaelewana eh? Sasa Jumapili tulijifunza kwamba moja ya jambo lililofanyika msalabani ilikuwa ni kuondoa hiyo tofauti ya wamataifa na Wayahudi kwa asili. Na Mungu akajiibulia taifa moja ambalo ni kanisa. Hello? Wayahudi kwa Wayunani wanaomwamini Kristo wakatengenezwa kuwa kitu kimoja kinachoitwa taifa la Mungu ambalo ndio kanisa la Mungu. Na hivyo kama Mungu alivyokuwa akitaka kufanya jambo lolote duniani, alivyokuwa akifanya na taifa alilokuwa nalo agano, ndivyo ilivyo leo. Mungu ana agano na kanisa, na hivyo lolote atakalo kufanya alifanya kupitia watu wake ambao ni watu waliookolewa kwa damu ya Yesu. Unaweza ukaona jinsi msalaba ulivyofanya. Sasa asubuhi ya leo tunaendelea mbele zaidi kuangalia kazi nyingine iliyofanyika msalabani, tukimwangalia Yesu kama fidia yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 45 Mathayo ile tuliyosoma, Biblia inasema ya kwamba kwa maana mwana wa Adamu ambayo ni Yesu, kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Sasa nitajikita tu kwenye kipengele cha mwisho kwa sababu naongea kuhusu fidia. Sitakwenda kwenye muktadha sana kwa sababu Yesu alikuwa anaongelea habari ya utumishi katika ufalme wake, ukubwa katika ufalme wake. Neno lililotumika hapa kwa Kiswahili likatafasiriwa kuwa ya wengi, hilo neno ya na Kiingereza ni for many. Neno lililotumika mahala pale tunapoliangalia kutoka kwenye lugha yake ya asili, sitaingia kukusumbua, lakini ni anti. Neno lake la asili ni anti, A N T I, anti. Neno lake la Kiyunani linamaanisha kwa niaba ya, mbadala. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa lugha nyingine tungeweza kusoma namna hii: kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake badala ya wengi. Tuko pamoja? Au kwa niaba ya wengi. Kwa hiyo msalabani Yesu alipitia aliyoyapitia, kile kifo alichokipitia ilikuwa ni badala ya mimi na wewe. Tuko pamoja watu wa Mungu? Sasa unaweza kuona mbona hii kitu huwa tunaisema tu ni ya kawaida, ni ya kawaida mdomoni. Asubuhi ya leo nataka upate ufunuo wa hiyo kitu, maana itabadilisha maisha yako na maisha yangu. Kwa hiyo badala ya mimi na wewe kufa, Kristo ndo akafanya nini? Akafa. Si ndio hivyo? Tunakubaliana eh? Hali tuliyokuwa nayo ambayo nimeisema au nimesoma katika Waefeso ilimaanisha tunastahili kufa na tulitakiwa kufa na tulikwisha kufa, maanake tumetengwa na Mungu. Kwa hiyo ili kulipia hiyo fidia, Yesu akafa katika sehemu yetu ili sisi tusife. Tuko pamoja? Yesu alitengwa na Baba yake ili mimi na wewe tusifanye nini? Tusitengwe na Baba. Yesu alistahimili hasira na ghadhabu ya Baba mpaka akalia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ili mimi na wewe tunaomwamini Yesu, ghadhabu na hasira ya Mungu isiwake juu yetu. Yesu akahukumiwa kwa kitu ambacho alikuwa hajafanya badala yetu. Alibeba hukumu tuliyostahili Ili mimi na wewe tusiingie katika hukumu iwayo yeyote kutoka kwa Mungu. Maana Mungu atakuwa ni dhalimu akihukumu mara mbili. Na ndio maana Paulo anasema hakuna tena hatia au hukumu kwa wale walio katika Kristo Yesu. Hakuna kitu kinachohukumiwa mara mbili. Sheria, kesi kisha kuhukumiwa, labda ikatiwe rufaa. Hauwezi ukahukumiwa kwa kosa lile lile mara mbili. Ukishahukumiwa hiyo imekwisha. Jina la Bwana libarikiwe. Na vivyo hivyo ile kesi tuliyokuwa nayo, Kristo ndio alihukumiwa ili mimi na wewe tusihukumiwe tena. Na ndio maana kila anayemwamini Yesu anatakiwa kuwa na uhakika ya kwamba atafika kwa Baba, atapeta, mvua inyeshe, jua liwake, tutakutana na Yesu. Alikwisha kuhukumiwa, siwezi kuhukumiwa tena. Mungu wetu ni Mungu wa haki. Sasa neno fidia ukilitoa katika lugha yake asili inaitwa lutros. L U T R O S. Mimi na pronounce Kiswahili. Sijasoma Kiyunani. Kwa hiyo kama alitamkwa hivyo ndio hivyo hivyo. Hello. Lina maana hii. Kwa Kiingereza inaitwa ransom. Leo neno hilo halitumiki sana, lakini kipindi kile ilikuwa inatumika zaidi. Lilimaanisha hivi: ilikuwa ni malipo ya kununua uhuru wa mtumwa au mfungwa. Hello? Malipo yanayotolewa na mtu mwingine ili huyu aliyekuwa mfungwa aachiliwe huru. Tuko pamoja watu wa Mungu eh? Ili huyu aliyekuwa mtumwa aachiliwe huru kutoka kwa bwana wake, awe huru. Tuko pamoja watu wa Mungu eh? Chukulia mfano huu. Unao watumwa wako wawili au watatu. Ni watumwa wako kwa sababu uliwanunua kwa kipindi kile. Sawa eh? Umewanunua, ni mali yako. Wanafanya wewe unavyotaka. Mtumwa haulizi bwana wake. Bwana akisema tembea, anatembea. Akisema simama, anasimama. Katika kipindi hiki hapakuwa na jambo linaitwa haki za binadamu. Tuko pamoja? Mtu alipomnunua mtu kama mtumwa wake, alikuwa na haki zote juu yake, ikiwa ni pamoja na kumuua kama akitaka, na asingeulizwa. Hello? Umeipata hiyo picha? Sasa mtumwa angeweza kuachiliwa huru, kupata uhuru wake tena, kama mtu angekuja kulipa gharama ambayo anayemiliki mtumwa ameiweka. Tuko pamoja? Ikilipwa ile gharama, huyo mtumwa anakuwa huru. Hiyo gharama ndio lile neno fidia lililotumika katika maandiko. Tuko pamoja watu wa Mungu eh? Au mtu aliyekuwa amefungwa, halafu kuna gharama, amefungwa kwa sababu ameiba, anatakiwa alipiwe gharama fulani ili aachiliwe. Kwa hiyo fidia inayoongelewa hapa ilikuwa specifically maalum kwa ajili ya kununua uhuru wa mfungwa au mtumwa. Uko pamoja na mimi mtu wa Mungu eh? Tuko pamoja eh? Hiyo ndio gharama inaongelewa hapa, hiyo ndio fidia.
Ulishawahi kusikia mtu wamemteka mtu eh? Hapo ndio hilo neno fidia linapotumika kwenye siku zetu za leo. Kuna wale wanaweza wakateka watu, kwa mfano wakateka watu katikati ya bahari. Kuna kipindi wale wa Somali wanateka watu, au watu hapa hapa tu wahuni wahuni wanambeba mtoto wa tajiri, wanasema wako naye, sawa eh? Wanampiga na picha, wanamwongeresha na simu. Ulishawahi kusikia hiyo story eh? Halafu wanadai fidia kwamba kama mnataka tumwachilie, lipeni shilingi milioni 10. Tumewapa masaa 6, yakiisha hayo masaa hamtamuona tena mtoto wenu. Umewahi kusikia eh? Hiyo pesa inayolipwa ndiyo inaitwa fidia kwa lugha iliyotumika katika maandiko mahala hapa. Kuna mtu wa Mungu ananielewa asubuhi ya leo? Hiyo ndio Kristo aliyolipa msalabani. Wakati mwanaume akiwa pale msalabani kwa masaa 3, moja ya jambo lililokuwa linaendelea katika ulimwengu wa roho, Kristo alikuwa analipa fidia ya kunikomboa kutoka kwenye utumwa wa dhambi, ya kunikomboa kutoka kwenye utumwa wa shetani, ya kunikomboa kutoka kwenye ghadhabu yake Mungu. Kama mtu ananielewa sema haleluya. Nimewekwa huru mbali na dhambi, nimewekwa huru mbali na kazi zote za shetani na shetani mwenyewe na madhara yote ya shetani. Uhuru wangu hautokani na kuomba leo. Uhuru wangu unatokana na fidia iliyolipwa pale msalabani. Nataka unielewe. Asubuhi ya leo nimekuja kutangaza uhuru. Yatosha kukaa chini ya vifungo vya shetani, yatosha kukaa chini ya kongwa la dhambi. Yesu alikwisha kulipa, Yesu alikwisha kulipa, na alilipa katika ukamilifu wote. Ukikaa chini ya kongwa la dhambi umependa mwenyewe. Nataka nikutangazia asubuhi ya leo, kama iko dhambi inayokugaragaza, umependa mwenyewe, maana fidia ya uhuru juu ya dhambi ilikwisha kulipwa pale Kalvari, na kila amwaminie Yesu anapokea, anaingia, anatembea. Nisikie mtu akisema haleluya. Yesu alifanyika fidia msalabani, alilipa fidia. Fidia hiyo imeniweka huru mimi mbali na dhambi. Niliyekuwa mfu, niliyekuwa nimekamatwa na dhambi, niliyekuwa nimefungwa na dhambi, niliyekuwa natawaliwa. Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini ya kwamba mkiniamini mtakuwa huru kweli kweli, kwa maana mtumwa hafanyi jambo alitakalo yeye, bali anafanya ambalo bwana wake analitaka. Dhambi ni master, dhambi ni bwana. Akiendelea kukutawala, manake haujapokea ile fidia aliyoitoa Yesu msalabani. Nimekuja kutangaza asubuhi ya leo, amini itakuwa. Nasema amini itakuwa. Shida tunapambana na dhambi kwa kutumia nguvu, na tumefundishwa kupambana na dhambi ni sawa. Yako mazingira hatarishi, sitakiwi kwenda, sitakiwi kujichanganya, yako mazingira hayo. Lakini msingi wa ushindi wa dhambi kwa mwamini ni kutambua ya kwamba kuna fidia Yesu aliitoa kwa ajili ya dhambi, na hivyo mimi siwezi kuwa mtumwa, siwezi kutumikishwa na dhambi iwayo yeyote juu ya uso wa nchi. Na watakatifu wa Mungu, piga kelele, sema haleluya. Uko uhuru, uko uhuru, uko uhuru.
Unaotokana na msalaba, hautokani na kitu kingine. Yesu alikaa masaa matatu akalipa ile gharama iliyotakiwa kunichomoa mimi matumbi kutoka kwenye ulevi, kutoka kwenye zinaa, kutoka kwenye uongo, kutoka kwenye uasi, ilikwisha kulipwa. Uongo hauwezi ukanikamata tena, maana mnyororo wake ulikwisha kuvunjwa, nami natembea katika uhuru wa Kristo Yesu. Nisikie mtu anashangilia. Miaka mingi imekuwepo, tunakuwa tunaelekezwa, pambana mpendwa, pambana, pambana. Ni vizuri kupambana, lakini pambana ukiwa na ufunuo huu ya kwamba nguvu ya dhambi ilikwisha kushindwa. Sawa sawa, watu wa Mungu, eh? Asubuhi ya leo, wewe ambaye bado uko chini ya kongwa la dhambi, ninakuombea upate ufunuo huu. Ninakuombea upate ufunuo huu. Haiko tabia ngumu kuvunjika ukipata ufunuo huu, ukijua ya kwamba gharama iliyoipa tabia hii uhalali wa kunikamata imekwisha kulipwa, wala haikulipwa kidogo, imelipwa 100%, haiwezi tena kunishika. Mimi nimekwisha kutolewa kuwa chini ya utumwa wa dhambi, kuwa chini ya utumwa wa shetani mwenyewe. Ngoja nikusomee waraka Petro wa kwanza. Uone Petro anasema nini. Petro 1:18. Nikuonyeshe kitu hapa. Petro, waraka wa kwanza wa Petro 1:18. 1:18. Nataka usome vizuri kabisa. Umefika? Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18. 1, 2, 3, twende. Twende 19. Mstari wa 19. Mstari wa 20. Haleluya. Muone Petro anavyosema. Anasema hivi: nanyi mnafahamu. Hawa ni watu waliookoka. Si ndio hivyo watu wa Mungu, eh? Kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Napata nilichokuwa nakielezea, eh? Ukombozi ule. Bali tulikombolewa kwa nini? Mstari wa 19, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiyekuwa, asiye na ila, asiye na waa, yani Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Na hiyo ndio fidia, damu yake, maana kifo chake. Biblia inapoongea kwa habari ya damu, inaongelea habari ya kifo. Jina la Bwana libarikiwe. Asubuhi kwenye ibada ya Kiingereza nilikuwa nawaambia watu, ili neno lililotumika vitu vinavyoharibika kwenye Biblia ya Kiingereza inasema perishable things. Sasa perishable ni kama nyanya. Nitaka nikusaidie vitu vinavyoharibika, yani kwa lugha yetu ya kawaida leo unaweza ukaita dhahabu kitu kinachoharibika, eh? Hata fedha unaita inayoharibika. Sasa ninaipenda Biblia, inatumia lugha stahiki kuonyesha uzito wa kitu.
Hello? Yaani Petro anawaambia hivi, yaani bei hii fidia tunayoiongelea sio ya kitoto. Mwambie jirani yako fidia sio ya kitoto hiyo. Yaani hakusema kulinganisha, hata hakutaka ailinganishe na nyanya. Anailinganisha na fedha na dhahabu. Halafu hiyo fedha na dhahabu anaita vitu vinavyo, anasema hamkukombolewa kwa hivyo, bali kwa damu ya thamani. Jina la Bwana libarikiwe. Hii fidia tunayoiongelea ambayo Yesu alikuwa anaiongelea ilikuwa ni damu yake yeye mwenyewe, yaani mauti yake, uzima wake. Tuko pamoja watu wa Mungu eh? Sasa nikawa na tafakari. Siku hizi kuna fundisho fulani linaendelea. Nataka nikusikilizishe kidogo, alafu nikuonyeshe mambo yalivyo hapa. Kuna watu wanasema waliokuloga wamekwenda kwa mganga wakatoa dau nene. Mwahi kusikia eh? Ili ujichomoe unahitaji utoe dau nene. Umeshasikia eh? Wangapi wamesikia hilo fundisho? Haya, shusha mkono. Wangapi wanafikiri ni fundisho la kweli? Kumbe wote mnafikiri sio la kweli. Mungu wa mbinguni awabariki. Lakini yamkini unajua sio la kweli, lakini huna uthibitisho. Ngoja nikuonyeshe kwanza maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Petro aliona mambo haya yanaweza yakatokea huko mbeleni. Akaamua aweke vitu vilivyokuwa vya thamani sana kipindi hicho, fedha na dhahabu. Sawa eh? Akavishusha chini vinapostahili, akaviita vinavyo, akasema hamkukombolewa kwa vitu hivi, ukombozi wenu ni kwa damu. Maanake analinganisha neno la Kiingereza ametumia perishable, vinavyoharibika. Yaani ni sawasawa na hivi, ningeweka kwenye lugha ya kawaida sasa, nirudi kwenye dhahabu na nyanya. Sawa eh? Petro angeweza kusema hivi, angetoa picha ya dhahabu kubwa kama hii. Sawa? Akasema nyinyi mlikombolewa na hii, hamkukombolewa na nyanya moja. Unanielewa eh? Au fungu la nyanya linalofanana basi na hii. Angetaka kulinganisha vizuri. Chukua fungu la nyanya lenye size kama speaker hii na jiwe la dhahabu lenye size kama hii. Hivyo ulinganifu kibinadamu ningeweza kusema ni kama hauwezi ukalinganisha. Thamani ya damu ya Yesu iko juu mno, na ndio fidia iliyolipwa kwa ajili ya uhuru wangu na uhuru wako. Tunaelewana eh? Alafu Petro anasema hamkukombolewa na nyanya nyanya. Lakini hizo nyanya nyanya ameziinua, yani dhahabu na fedha ukiziweka kwenye mzani wa damu ya Yesu ni kama nyanya. Si kama kuna mtu anaelewa asubuhi ya leo. Tuko pamoja? Kwa hiyo kile Petro anachokisema, na hapa anasema kilichotukomboa kutoka kwenye utumwa wa mienendo miovu, yani dhambi na matokeo ya dhambi na athari za nini? Za dhambi. Kilichotutoa huko ni cha thamani mno. Sasa turudi kwenye picha yetu ambayo nilisema pale awali. Fidia tunayoiongelea, neno fidia tunaoliongelea, maana yake mtu anakuja kutoa fidia, analipa gharama, inamfanya yule mtu anakuwa nini? Huru. Si ndio hivyo? Tuko pamoja? Sasa nikawa na tafakari. Biblia haijasema hivyo, lakini nikawa na tafakari kwamba hii Kwa nini Mungu aliamua kutumia fidia ya juu mno? Juu mno. Mpaka Petro anapoilinganisha fedha na dhahabu anaviona ni vitu vinavyoharibika. Nikasema hivi, hata yamkini unajua ukishatolewa kwa mtu, si ndio? Ngoja tuchukue hivi. Ngoja niweke kwenye lugha ya kawaida. Sawa sawa watu wa Mungu eh? Niseme mimi ni mdaiwa. Nadaiwa na ndugu yangu Dickson. Tuko pamoja? Ananidai 100,000. Njoo hapa Dickson. Kwa hiyo mimi nimekuwa mtumwa wa Dickson kwa sababu ya laki nini? Kwa Dickson akisema nenda, naenda. Leo tuna kalime na lima. Kwa nini? Pamoja na kwamba ni 100,000, sina uwezo wa kuilipa ili nitoke. Kwa hiyo inaendelea kunishikilia. Tuko pamoja? Akaja mlipa fidia. Sawa? Sasa akaona huyu akalipa fidia ya uhuru wangu kwa bilioni 2. Mimi nadaiwa 100,000. Eh? Umeipata hiyo picha? Eh? Bilioni ngapi? Mimi nadaiwa. Kwa hiyo siko tena chini ya utawala wa Dickson. Ila gharama iliyonilipia mimi ni ya juu mno. Si ndivyo watu wa Mungu eh? Ndio nikawa natafakari. Kwa nikawa natafakari. Hata kama ingekuwa inawezekana abadilishe mawazo, haiwezekani. Lakini nasema hata kama ingekuwa inawezekana abadilishe mawazo, bilioni 2 ni mzigo mzito. Hello? Yaani alikuwa na laki alafu bilioni 2 ni mzigo mzito. Haiwezekaniki. Sasa hata kama mimi napendaje kuwa mtumwa, yani napendaje kuwa mtumwa, kitendo tu cha kufikiria huu uhuru wangu nilionao uligharimu bilioni 2 kwa deni la 100,000, nitarudi kweli kwenda kuwa mtumwa tena? Yaani hata kama ningekuwa napenda, labda niwe nimekuwa kichaa. Umenielewa eh? Tumeelewana? Unaweza ukarudi. Mungu wa mbinguni akubariki. Tumeelewana vizuri eh? Hicho ndio kilichotokea. Kwa hiyo mtu wa Mungu anapokubali tena kuwa mtumwa wa dhambi, mtumwa wa shetani, mtumwa wa sheria, au anaishi chini ya hofu ya Mungu, ndio kitendo anachokifanya. Sio hofu ya Mungu ile nzuri, yani kuogopa hukumu ya Mungu. Nitumie neno anaishi chini ya hatia. Tuko pamoja watu wa Mungu eh? Tunaelewana vizuri hapa? Kama hujanielewa nyosha mkono kabla sijaondoka. Usiogope. Maana nayajua haya maeneo yanahitaji uelewe vizuri. Usipoelewa nyosha mkono nitakuelewesha. Mtu hajanielewa? Sote tumeelewa. Hello? Kwa hiyo kabla ya Kristo mimi na wewe tulikuwa watumwa wa dhambi. Tuko pamoja? Tulikuwa watumwa wa shetani. Tuko pamoja? Ghadhabu ya Mungu iliwaka kinyume nasi. Tuko pamoja? Na tulikuwa wale kama Wayahudi walikuwa watumwa wa sheria. Watumwa. Fidia ambayo Yesu anaiongelea ili tupate uhuru, kufunguliwa, kufurahia uhuru kutoka kwenye hivi vitu. Tuko pamoja watu wa Mungu eh? Kwa hiyo kazi ya msalaba imetuletea uhuru kutoka kwenye dhambi, kutoka kwa shetani, kutoka kwenye hukumu ya Mungu. Hatuhukumiwi tena.
Ngoja nikazie hapa kwa sababu najua hapa ndio kwenye shida. Kazie kidogo. Taelewa tu. Ukishapata kuelewa hii itakusaidia katika maisha yako ya wokovu. Haleluya, tuliofutiwa hatia na Mungu. Haleluya, tuliokombolewa. Haleluya, tusiohukumiwa mbele za Mungu. Haleluya, tutakaofika mbinguni. Tatizo, msalaba unashushwa mno. Waliomwamini Yesu, haleluya. Ulichokifanya hicho ndo kimekupa haya. Hello? Imani yako katika Kristo ndio imekupa haya mahaleluya ya kwanza niliyoyasema. Inasikitisha, mtu aliyemwamini Yesu bado anaishi chini ya hatia. Bado kuna bonge la hatia moyoni. Kuna watu hufundisha kwa sababu tumeona kuna moja mbili imetokea kwangu mimi mwamini, nimepigwa na Mungu. Aliyeamini hawezi kupigwa na Mungu. Unaweza usiamini, usiamini, ndivyo ilivyo. Kupigwa ni ghadhabu, na ghadhabu iliyostahiki ije juu yangu, Kristo alipigwa. Aliibeba 100%. Kila anayemwamini ghadhabu ya Mungu haiwaki juu yake. Sasa watu wanasema, ngoja nikupeleke polepole. Mchungaji, ukianza kuhubiri hivyo watu wataishi maisha yoyote yale. Sio kweli, kwa sababu pia amwaminie Kristo sio mtumwa wa dhambi, ataishije tena kwenye dhambi? Yaani ile nguvu ya dhambi ilikwisha kuvunjwa juu yake, haendeshwi na dhambi. Sasa mara nyingi watu wanahubiri kitu kimoja. Watu tu wanasema ghadhabu ya Mungu haiwaki juu yako. Kwa hiyo watu wanasema kwa sababu ghadhabu ya Mungu haiwaki juu yako, unaishi maisha yoyote unayotaka. Lakini huwezi ukaishi maisha yoyote unayotaka ya kuendeshwa na dhambi, kwa sababu nguvu ya dhambi pia ilikwisha kulipiwa fidia ili isikukamate na kukufanya wewe kuwa mtumwa. Hello. Kwa hiyo fidia ya Kristo Yesu imenifanya mimi kuwa huru mbali na nguvu ya dhambi na minyororo ya dhambi na kongwa la dhambi. Imenifanya kuwa huru. Mimi si mtumwa tena. Kwa hiyo dhambi haiwezi kunitumikisha. Tuko pamoja? Hello? Na kwa sababu hiyo pia ghadhabu ya Mungu na hasira ya Mungu iwakayo juu ya wasioamini haiko juu yangu. Maana ilipowaka iliwaka pale msalabani mpaka Yesu akalia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hiyo ilikuwa ni hasira ya Mungu Baba ikiwaka juu ya dhambi za dunia zilizokuwa ziko juu ya Yesu, ili kila mwaminie asitembee chini ya laana ya dhambi na hukumu ya dhambi na ghadhabu ya dhambi, bali atembee katika uhuru ndani ya Kristo Yesu. Ningelikuwa ni wewe, ningemshangilia huyu mwamba. Kuna uhuru katika Kristo Yesu. Nasema uko uhuru ndani ya Yesu. Nasema uko uhuru ndani ya Yesu. Na huu uhuru ndio tunaoongelea. Hatuongelee uhuru wa kurukaruka na pambio. Hatuongelee uhuru wa kula kitimoto. Hatuongelee uhuru wa kuvaa vyovyote unavyotaka.
Tunaongelea uhuru kutoka kwa Bwana aliyekuwa anatutawala zamani, anaitwa dhambi, kwa Bwana aliyekuwa anatutawala zamani, anaitwa Shetani, na vinyamkela vyake na wajukuu wake na watoto wake na watu wote wanaomtumikia. Sisi tumewekwa huru mbali na Shetani kwa sababu fidia ilikwisha kulipwa. Alafu kwa nini tuko huru? Tuko huru kwa sababu ghadhabu ya Mungu haiwaki juu yetu. Nasema hivi, kila aliyemwamini Yesu, ghadhabu ya Mungu haiwaki juu yake. Unaamini huamini, nataka mpaka utaamini leo. Kila aliyemwamini Yesu, ghadhabu ya Mungu haiwaki kinyume naye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwanaye ulimwenguni kuja kuhukumu, bali ulimwengu ukapate kuokolewa naye. Amwaminie Yesu hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha hukumiwa. Nisikie vifijo. Toka kwenye hukumu. Ndio kazi ya fidia. Kuna watu mpaka wanapata madonda ya tumbo kwa sababu ya kuwaza hukumu. Yaani unapata madonda ya tumbo ndani ya Kristo kwa sababu ya kuwaza hukumu. Kuna watu wanaishi maisha ya shida, kuteseka kwa sababu ya dhambi fulani iliyong'ang'ania maisha yao. Sikia asubuhi ya leo, fidia ya kunitoa kuwa mtumwa wa dhambi ililipwa 100%. Ni wewe tu kuamua asubuhi ya leo. Ni wewe tu kuamua. Hakuna dhambi inayoweza kuendelea kukung'ang'ania au kuning'ang'ania. Kama vijana wanavyosema, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Ndivyo ilivyo, hakuna dhambi ngumu mbele ya damu yake Jehova. Nisikia watu wakimpa vigeregere Yesu, kazi ya msalaba. Nisikie vigeregere waliokombolewa, mpe Bwana glory, waliofunguliwa. Sasa nisikie wewe uliyeko mahali hapa, halafu bado kuna vifungo. Unaona kama kuna vifungo vya shetani. Vifungo vya shetani, haijalishi vimetoka sijui kwa babu, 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 haijalishi. In a matter of seconds, katika sekunde chache zijazo, nasema leo nimechora mstari. Ukiamini fidia, vyote vinaachia. Nasema vyote vinaachia. Nasema vyote vinaachia. Tumewekwa kwenye hofu. Wakristo sasa wanaishi kwenye hofu. Kila mtu ukienda, naona kuna roho limekuwa linakufuatilia, halitaondoka. Kama unimwambia hakuna roho itakayosimama hapa. Fidia ya kunipa uhuru mbali ya shetani Yesu alikwisha kuilipa, na ninaondoka sasa, ninachomoka sasa, ninatembea sasa katika uhuru mkamilifu. Hakuna mamlaka, hakuna usultani, hakuna nguvu ya yule mwovu inayoweza kuendelea kunishikilia, maana fidia ilikwisha kulipwa ili mimi nikapate kuwa huru, ili mimi niwe huru. Yaani iliyokuwa inaipa uhalali hiyo, si roho ya babu, si roho ya nani. Siku nikimwamini Yesu, ninapomwamini Yesu katika ufunuo huu ninaohubiri asubuhi ya leo, Unajua unaweza kuwa umefunguliwa, halafu kwa sababu haujui unaendelea kukaa chini ya kifungo kwa sababu na wasiwasi, kwa sababu haujajua. Lakini madamu umeisikia sauti ya Mungu asubuhi ya leo ya kwamba ile fidia ilikwisha kulipwa iliyokuwa inakufanya ukae chini ya kongwa la shetani, asubuhi ya leo kama utaamini, utachomoka na kuanza kutembea katika uhuru mkamilifu. Anayeamini piga kelele haleluya! Nisikia watu wakisema haleluya. Asubuhi ya leo tunamaliza biashara. Amen. Nimesema tunamaliza biashara. Nimesema tunamaliza biashara. Haijalishi nini kinakukamata, madamu umemwamini Yesu. Nasema madamu umemwamini Yesu. Haijalishi ni dhambi gani imekukamata. Haijalishi ni nguvu gani zinakukamata, madamu unamwamini Yesu. Nataka uinue macho yako ujue ya kwamba fidia ililipwa ili niwe huru. Sasa ngoja nilitanue zaidi, tunasemaga ku extrapolate. Mwambie jirani yako analipanua sasa. Mchungaji analipanua. Vinyamkela wowote juu ya ukoo wako na familia yako wanaoamini, tunavisambaratisha asubuhi ya leo. Vinyamkela wowote juu ya wewe, biashara yako, kama unaamini, haziwezi kuendelea kushikilia. Sawa eh? Yaani biashara zetu ambacho kibaki ni maarifa peke yake. Shetani hawezi kugusa. Nzi hakai kwenye moto. Nasema nzi hatakaa kwenye moto. Na moto huu unatokana na ufunuo. Nguvu ya neno iko kwenye kuelewa, alafu kaamini. Hello? Jumatano tulikuwa tunaomba hapa, tunamwamini Mungu kwa ajili ya afya ya kimungu, divine health. Unaweza ukamwamini Mungu kupona, unaweza ukamwamini Mungu magonjwa kutoingia. Naona kidogo mawe mazito haya. Pole pole. Pole pole. Pole pole. Tutafika. Mwambie jirani yako tutafika. Ngoja nikwambie biology kidogo. Kidogo. Huu mwili umeumbwa kupambana na magonjwa. Si unajua eh? Sio kila ugonjwa unaoingia kwenye mwili wako unadhihirika. Umeugua mara nyingi kuliko ulivyojua unaumwa. Tuko pamoja? Vijidudu mara nyingi tu vinaingia, vinapambana na kinga ya mwili. Mungu ameweka uponyaji wa ndani kwa ndani. Unapambana na vijidudu, unasafisha, unamaliza, unaondosha, wala hutajua umeugua. Mwili ukishindwa kupambana, ndipo dalili zinaonekana. Hata wakati unakunywa dawa, mwili bado unapambana. Huwa hauachi kupambana. Mwambie jirani yako immunology kidogo hiyo. Immunology, hata kama hujua sema tu immunology. Mwambie jirani yako immunology. Tunakula nondo za immunology hapa. Sasa watu wa Mungu, kama mwili unavyopambana wenyewe hata pasipo kuamini, naweza nikaamini level ya mwili wangu kupambana ikapanda. Jamani, tunataka tutembee na nguvu ya msalaba. Tumdee Mungu. Watu wanasema kumdea Mungu kwa yale yasiyokuwa ya kawaida. Tumwamini Mungu kwa yale yasiyoweza kutarajiwa. Unakaa mpaka uzee wako unafika, unalala wakati ukifika, unakwenda kulala usiku, unakwenda kwa Baba bila kusikia chochote. Inawezekana. Ni wewe na mimi kuinua tu imani zetu na kuiangalia fidia ilipokuwa inalipwa kwa habari ya dhambi. Dhambi ilikuja na madude mengi. Ngoja nikwambie, hii fidia inaweza ikaondoa maloloso kwenye ndoa, inaweza ikaondoa magomvi. Ni matokeo ya dhambi, na fidia iliyolipwa juu ya dhambi pamoja na matokeo yake. Yaani ukianza kuutazama msalaba vizuri, Kwa maana nikiona mtu, mtanisamehe, ukiona mtu namhurumia, kabeba jerrycan, amebeba mamifuko ya maji, hana hata nauli, anatembea kachoka. Yaani ukimwona nje kachoka. Alafu najiuliza, hivi huyu hajapata ufunuo wa damu isiyohitaji kubebwa? Ukielewa tu, yaani hujakemea. Hello? Unajua kuna vitu huhitaji kukemea, kuna vitu unahitaji kuelewa. Ukielewa unaamini, ukiamini shetani anaondoka. Sio kila kitu lazima umwambie shetani toka. Moja ya kumwambia shetani toka ni kumwambia imeandikwa. Yesu hakumwambia toka shetani, alikuwa anamwambia imeandikwa. Sasa kusema imeandikwa nyingine ni ndani ya moyo wako tu. Jambo linainuka, unamwambia mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Unatembea katika hicho. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu ananielewa asubuhi ya leo? Ndio maana kuna nguvu katika kuijua neno la Kristo, sio katika bla bla. Kuna mambo tu, yani kama leo asubuhi hii, kama umenielewa vizuri, kuna vifungo vimeshaachia hata uhitaji kuomba, yani vilishatembea zamani, kwa sababu umeshajua kwamba mimi sio mtumwa wa dhambi tena. Unaicheki ile dhambi kwanza kwa dharau, unaipiga jicho la dharau, alafu unacheki, wewe zinaa, umenisumbua kwa miaka 5. Kumbe mimi nilishakombolewa kutoka kwa wewe, kuanzia leo bye. Tufanye vitu vinavyofanywa na walokole tu. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo mtu wa duniani hawezi kufanya, ni sisi tu ndo tunaweza tukafanya. Uhuru kutoka kwa shetani ni sisi peke yetu ambao tunaweza tukawa nao 100%. Uhuru kutoka kwenye ghadhabu ya Mungu, yaani unaimba haleluya mchana na usiku. Hebu tuache mambo ya kusema oh, sasa dhambi zimezidi, Mungu atatupiga. Utapigwa wewe, mimi sitapigwa. Ukiamini yatatokea kwako, hatutapigwa. Zimezidi huko. Kumbuka Sodoma na Gomora, wale malaika walipoenda, unakumbuka eh? Unamkumbuka nani? Ibrahimu anauliza, je, Mungu taangamiza wenye haki na wasio na haki? Mungu alisemaje? Sitafanya hivyo kwa sababu ya wenye, lakini na wenye haki tukiungana, hofu imetujaa, tutapigwa kweli. Tukisimama kwenye nafasi yetu tutamwambia Baba, kama unataka kupiga tuondoe sisi sote. Yesu arudi tuondoke, piga wanaobaki. Ehe. Hello? Acha hofu. Pindi hata tunafanya maombi ya hofu, unatetemeka. Umesikia yeye kimetokea hiki, unatetemeka. Usiombe kwa hofu, omba kama mtoto wa mfalme. Ngoja nikupe mfano wa mbabe mmoja anayempenda sana, anaitwa Paulo. Wangapi wanamfahamu mbabe huyo? Wengine hamfahamu eh? Paulo alikuwa anaitwa Sauli. Yuko kwenye boti. Mfungwa anapelekwa Rumi. Boti likatikisika. Watu hawali siku 14. Wanajeshi na waongoza boti, si mashua, wote wamepanic. Mwanaume akainuka akasema, pigeni msosi. Bahari imechafuka. Mbabe mmoja aliyemjua Mungu akasema, pigeni msosi. Jana usiku malaika wa Bwana amenitokea akasema, hautapotea hata unywele mmoja, isipokuwa mizigo ndio itapotea. Na mngekuwa mmenisikiliza toka mwanzo, haya yasingetupata. Watu akamaliza pale, akakata mkate, akapiga msosi, na kila mmoja kwenye boti akaanza kula, furaha ikarejea. Ninakutakia ukafanyike baraka na furaha katika jamii yako. Nisikie vigaragara, nisikie vigaragara. Sisi ndio tumaini la dunia.
Kayamasi kamanda zekapa. Nina pesa, sina pesa, mimi ni tumaini la dunia hii. Ninavyo sina, nimesoma sijasoma, malaika wa Bwana haweza sema nami usiku na asubuhi. Nikaiambia ikulu, malaika wa Bwana ameni. Ay. Nisikie watu waliokombolewa wakisema haleluya. Tunapoongelea uhuru katika Kristo, freedom in Christ Jesus, huu ndio uhuru tulioupata, kwa maana fidia imekwisha kulipwa. Jina la Bwana libarikiwe. Acha kutembea kinyonge. Paulo angekuwa kama sisi, nyanya nyanya, angekuwa anasikitika, mimi wamenifunga hapa, ngoja tuzame tu. Hello. Unajua kwa nini alikuwa na ujasiri? Alijua hawezi kufa, maana alitakiwa afike Rumi akahubiri Injili. Ndio ilikuwa kusudi pekee. Kwa nini aliomba aende Rumi? Alitaka akahubiri Injili kule, amalizie, ili wanajeshi wote wajue na utawala wa Rumi ujue yuko Yesu Kristo mtenda miujiza. Wanapopita wanamuuliza, kwa nini uko hapa? Ndivyo alivyokuwa anahubiri Injili. Niko hapa, anaanza na kusema hapo hapo, kwa sababu ya watu wangu kuna mtu anaitwa Yesu, alikuja, akafa, akafanya hivi na hivi. Biblia inasema ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wale wote kule walisikia habari za Yesu kupitia mfungwa mmoja aliyekuwa amewekwa katika gereza la nyumbani. Lakini ni mfungwa aliyekuwa na tumaini, aliyejua fidia kwake imelipwa. Unanielewa mtu wa Mungu eh? Huu ndio utamu wa wokovu. Unajua wokovu tumeushusha mno, watu wanatembea kinyonge. Kwa sababu umeambiwa usipokuwa na laki mfukoni basi wewe ni mnyonge. Mimi niko huru. Nimesema hivi, mimi na wewe tuliomwamini Yesu tuko huru. Wangapi wanausikia uhuru wa Kristo ndani yao? Tuko huru. Na kuanzia leo pambana na shetani kutoka kwenye hiyo engo. Mimi siko chini ya kongwa la shetani. Unajua ukiwa unapambana na adui ambaye tayari ameshakufunga mikono. Yaani nilishatolewa kule, niko huru. Hawezi kuniendesha. Mhubiri mmoja, napomalizia alafu tuombe. Mhubiri mmoja, niwahi kusikia ushuhuda wake. Alikuwa amelala, akasikia sebuleni makelele makelele, papa. Akaamka kutoka chumbani, akaenda sebuleni, akakuta picha ya shetani. Kijishetani, kipepo kimeingia. Akasema kumbe ni wewe. Akaondoka akaenda kulala. Ingekuwa sisi hapa tungeanzisha vita mpaka asubuhi. Toka, toka shetani, toka. Saa nyingine sauti zetu tuzitumie kwa mambo mengine. Tumia sauti yako kusema Yesu nakupenda. Yaani unamuona shetani alafu unasema Yesu nakupenda, Yesu nakuinua, wewe ni mkuu sana, ulilipa fidia, mimi niko huru. Hamamamasika, kerebosika, ninatembea. Shetani ni kama piritoni mbele yangu, mimi ni kama litembo. Tembo na piritoni wapi na wapi? Ewe shetani, kumbuka uliwekwa chini ya miguu ya Yesu kwa ajili ya kanisa, na mimi ni sehemu ya kanisa. Uko chini ya miguu yangu. Ngoja nicheze kidogo, nikusigine, sigine, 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 sigina, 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 sigina. Nisikie haleluya. Hiyo ndio nguvu ya msalaba. Wacha hofu, wacha hofu. Unatembea tu unasikia ka kitu kwenye dari, unaamka. Kama una ratiba ya kwenda kazini, lala.
Nimesema lala. Inuka, mwambie dogo, unanipotezea usingizi, toka. Alafu naingia kwenye shuka. Hata akiendelea atatoka tu, maana amejua imetoka amri kwa mwanajeshi anayetambua mamlaka yake. Kwa uelewa huu tunakwenda kumkimbiza shetani kote huko katika jina la Yesu. Ili eneo linakwenda kuwa huru kuliko ambavyo umewahi kufikiria, na maisha yako yanakwenda kuwa huru kuliko ulivyowahi kufikiria, na ni huru kwenye kila eneo, kila eneo. Hakuna kuwa na wokovu wa kifafa. Na uitaga wokovu wa kifafa. Mwezi ukiwa mchanga, leo uko dhambini, kesho umesimama, hicho kifafa. Dhambi haitakiwi kukukamata tena katika jina la Yesu. Niko huru. Hebu jitanue, sema tena. Mwingine sema ndio raha zenyewe za wokovu. Kwa dakika chache, hebu mkungute shetani sasa, mweleze tu maeneo ambayo unaona mbona uhuru tayari bado. Omba kwa mbwembwe kidogo leo, na kuruhusu omba kwa mbwembwe. Hata usikunje uso. Leo usiombe maombi ambayo unakunjaga uso. Leo omba kwa kutabasamu. Mara moja moja sio mbaya. Ewe shetani. Unatakiwa siku moja unikute nakemea pepo. Usiseme mchungaji amepitiliza. Mpaka kuna kipindi nasemaga we dogo vipi, mbona nipotezea muda, nataka kwenda kula nyumbani. Sasa hebu tembea. Ukisema hivyo usije ukasema nimeanza kukengeuka. Ni ufunuo tu huu, yani napoiona hii nafasi na mamlaka iliyoachiliwa mpaka naanza kujiuliza sasa kwa nini? Vijana punguzeni sauti. Sauti zisikwame sasa tunapokemea pepo. Baada ya ufunuo huu punguzeni sauti. Toeni mamlaka, msitoe sauti. Of course sauti ya mamlaka. Uweze ukasema pepo na kukemea, na kukemea katika jina la Yesu. Ewe kinyamkera, toeka. Alafu unasikilizia. Amen. Sasa sisi kuna kipindi pepo ikipandisha sauti naona pandisha sauti linakuenjoy uchoke. Tunasemaga unachezeshwa ngoma na pepo, unakuwa unaenda nalo. Likipanda na wewe, likishuka unashuka, likipanda unapanda, likipiga kelele nyingi ndio unasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Likishuka kwa jina la Yesu, kwa jina We maintain ile ile. Haleluya. Tembelea kwenye ile ile. Amen. Na tuwe na muda na kuongea na watu. Vitu vingine vinakuwa vigumu kwa sababu hawajaokoka. Wakisha yamini hii niliyoisema, ubandikaji wa mikono unachukua muda mfupi. Jina la Bwana libarikiwe. Tusikimbilie tu. Kuna kipindi mtu amepagawa, mrudishe kwanza kwenye akili zake. Una mamlaka hiyo. Mwambie ewe pepo, achia ufahamu wake kwa jina la Yesu. Arudi kwanza, ongea naye. Hello? Ongea naye bwana. Kuna fidia ilishalipwa ili usiwe mtumwa. Kuna fidia imelipwa, usiwe mtumwa. Unamfunulia maandiko. Unaamini naamini. Vingine vinaondoka. Jumapili kuna mtu nimeombea. Alikuwa hata amepagawa. Mimi nikampiga neno tu. Baada ya hapo nilipoomba hamna kitu. Yuko safi. Kitu kilishatoka bila kelele. Kwani pepo akiingia lazima si apigage kelele? Anapiga kelele akiwa anaingia? Kuna wakati akitoka anapiga kelele, kuna kipindi atoke kimya kimya kama alivyoingia. Haya. Sasa zamu yako, maisha yako sasa. Sasa sijasema usipambane, yani usipige mamlaka wewe unavyopiga design yako. Lakini nataka upige kwa kurelax mchana wa leo. Jina la Bwana libarikiwe. Maana mimi na wewe sio watumwa, sio watumwa, sio watumwa wa dhambi, sio watumwa wa shetani, sio watumwa wa sheria, na ghadhabu ya Mungu haiwake kinyume na sisi. Tumewekwa huru mbali na hivyo vitu vinne. Jina la Bwana libarikiwe. Na vinavyotokana na hayo, ukiongelea magonjwa yanaingia kwenye dhambi na ghasia zingine zote zile.
zilizoingia. Sasa nikupe dakika ngapi? Mtu mmoja asuggest hapa, dakika ngapi? Si uanze tu, mimi napoongea wewe anza tu, usisubiri, anza tu. Tayari hiyo. Yaani nilichohubiri inatosha kabisa wewe kusema tu mambo machache. Alafu iwe. Alafu iwe. Alafu iwe. Udai huo uhuru kamili tulio nao katika Kristo Yesu, ambao fidia ndio ililipwa. Yaani ile fidia iliyolipwa ili tuwe huru, huo ndio udai. Ndio udai huo. Udai huo. Tabia haribifu zinakufa leo kwa jina la Yesu. Kongwa la dhambi linavunjika juu ya maisha ya mtu. Nguvu za giza zinaachia leo kwa jina la Yesu, ukiamini tu. Na kama hujaokoka uko hapa, hii haiwezi kufanya kazi juu yako. Kama hujaokoka pita mbele tu, wewe tembea mbele, nitaomba na wewe. Umkabidhi Yesu maisha yako, uanze safari mpya. Kama hujaokoka pita mbele, wakati wengine wanaomba. Kama hujaokoka pita mbele. Hii ni ya waliookoka tu. Kama hujaokoka tu wewe pita mbele, wala usiogope. Kama mtu hajaokoka pita mbele. Wengine wote tuwe tunaomba. Kama hujaokoka unapita mbele tu. Wengine wote tunaomba. Hicho ndio chanzo. Yaani hapo ndio mwanzo. Ili uipokee hiyo fidia, inapokelewa kwa imani. Kama hujaokoka pita mbele. Dada, Mungu akubariki. Kama yuko mwingine pita mbele. Pita tu mbele, pita mbele tu. Usisubiri wakati wengine wote tunaendelea kuomba kwenye maeneo ya maisha yetu.